Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Taasisi za kodi zimeshauriwa kuandaa miundombinu rafiki ambayo itawawezesha wafanyabiashara kuweza kulipa kodi kwa hiari na wakati. Wito huo umetolewa na wafanyabiashara huko katika ukumbi wa Mamlaka ya Mapato TRA Gombani wakati walipokuwa katika mafunzo juu ya mabadiliko ya sheria mpya ya kodi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania na Mamlaka ya Mapato Zanzibar.
Nawaomba sana maafisa ya TRA Tanzania Bara na wale wa ZRA Zanzibar kushajihisha wafanyabiashara kulipa kodi kwa wakati, lakini pia wasiwakandamize wafanyabiashara juu ya kulipa kodi, kwa sababu kodi ni kwa maendeleo. Watakapokandamiza wafanyabiashara watashindwa kulipa kodi na kushindwa kufanya biashara, na walipa kodi wakubwa ni wananchi, wala si wafanyabiashara. Wafanyabiashara wao ni kazi yao ni kukusanya kodi na kuwasilisha sehemu husika.
Mapato haya yanahusiana na TRA tupu, hiyo range mlioonyesha kutoka sasa hivi umesema kuna mabadiliko kutoka 50 millions to 100 million.
Wamesema uwepo wa miundombinu rafiki kwa wafanyabiashara pamoja na sheria ambazo zitaondoa mivutano baina ya mamlaka hizo na kuwasaidia kuzijua na kuzielewa sheria za kodi zitawawezesha kulipa kodi kwa wakati na bila kushurutishwa. Kwa upande wao, watoa mada katika mafunzo hayo, mwanasheria kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania na Mamlaka ya Mapato Zanzibar wamewaomba wafanyabiashara hao elimu walioipata waifikishe na kwa wafanyabiashara wengine ili lengo la serikali liweze kufikiwa.
Kwa pamoja na tuwahamasishe walio nyuma yetu au sisi wenyewe tuhamasike kulipa kodi kwa hiari na kwa wakati ili lengo lifikiwe. Jamani, kodi tunajua kodi inarudi kwetu, hata kama hatuioni moja kwa moja, lakini kodi tukitaka tusitake inarudi kwa jamii.
Akifunga mafunzo hayo ya siku moja, meneja wa elimu kwa mlipa kodi TRA makao makuu Stefan Kauzeni amesema Pemba imevuka lengo la makusanyo kwa kufikia asilimia 102 na amewataka wafanyabiashara wazidi kutoa ushirikiano ili kuweza kufikia azma ya serikali.
Katika makusanyo ya mkoa wa Pemba, Pemba ilivuka lengo kwa kufikia asilimia 109. Nani alivusha lengo Pemba? Ni hawa wafanyabiashara. Bila hawa Pemba isingefika 109. Ni lazima muhakikishe mnawapa fee ambazo wanaweza kuzilipa. Mnaweza mkawafanya wakaona ugumu sana wa kutengeneza mahesabu kwa sababu ya gharama ambazo nyinyi mnawapa kwenye kutengeneza mahesabu yao. Mwape gharama ambazo ni nafuu na gharama ambazo zinaweza kuwasaidia wao.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.